Unajua Diamond huwa anaimba vitu vya mbele sana.
Unabii fulani hivi.
Umeongea kitu kizuri. Diamond ana kaunabii. Yaani unajua hiyo kalama, kila mtu kuna kitu Mungu amempa kila kitu. Ukisikiliza nyimbo nyingi sana za Diamond ambazo alikuwa anaimba,
Hata Harmonize nikimpigia hata nifokea kama
atanifokea kama salamu. Umeelewa? Angalia tafrani ilivyotokea ya Mkubwa Fella pamoja na upande wa WCB pamoja na Diamond Platnumz. Na hiki kitu Diamond alikiimba katika wimbo wake wa ule Nitafanyaje. Angalia mambo yaliyotokea baina ya Diamond na Zari. Hiki kitu Diamond alikiimba. Kwa hiyo unaona Diamond ni mtu ambaye Mungu amempa kalama ya kuweza kuwa na maono, kuwa na kuweza kuona vitu vya mbeleni. Watoto wa mwaka 2000 sasa hivi wana lugha yao inaitwa Diamond yuko mwaka wa mbele, amejiupdate. Kwa hiyo ukiangalia Diamond ni kama yuko anaona vitu, huo wimbo ni kama miaka 6 imepita, lakini leo baada ya miaka 6 vile vitu alivyoviimba vimekuja kutokea.
Sita.
Hiyo sio kila mtu anapewa, ni watu wachache sana. Na ukitaka kujua hilo, ukiangalia ubora wa Diamond kwenye hilo, haujawa kwenye wimbo mmoja. Nyimbo nyingi sana ambazo ameimba vitu vinakuja baadaye vinakuwa vinatokea. Kwa hiyo ni kalama ambayo Mwenyezi Mungu amempa, ni baraka, ni uwezo, ni kipawa. Mwenyezi Mungu ambariki.
Kwenye hicho alichokiimba sasa kwamba hata wakiungana wapi? Ni kweli unaona kama wameungana lakini bado hawana hata hatua ambazo wamemsogelea bibi.
Hapo umeongea kweli. Watu hawatakagi mtu useme ukweli, wala watu hawataki wewe uongee uhalisia. Mimi nimekuwa nikiongea uhalisia na nitawapa sababu za msingi kwa nini nasema wapinzani wa Diamond wameungana. Nakupa fakti za maana sana. Ukiangalia wakati Rayvanny anatoka WCB Wasafi, alienda kufanya kolabo na Harmonize. Akatoka hapo akaenda kufanya kolabo na Alikiba. Hawa wote ni mahasimu wa Diamond, ni watu ambao hawawezi kupikwa chungu kimoja. Wakati Harmonize naye ametoka WCB, alichelewa kidogo kufanya kolabo na Alikiba, lakini tayari tumeona kolabo ya Harmonize na Alikiba imefanyika. Mbosso ametoka Wasafi, tayari tumeona Alikiba amewahi kwenda kufanya kolabo na Mbosso. Sasa hapa ndo nataka niwashibishe watu. Ni kwa nini Alikiba hajafanya kolabo na Lavalava? Ni kwa nini Alikiba hajafanya kolabo na Rich Mavoko? Ni kwa nini Alikiba hajafanya kolabo na baadhi ya wanamuziki ambao wametoka WCB? Ni kwamba ameangalia wenye nguvu, yani lile jeshi ambalo linaweza kumsaidia kumrudisha. Kwa sababu kiukweli kuna mtu ataniambia, ataniona mimi mtu ajabu nikisema Alikiba anatafuta nguvu ya kumrudisha. Ni kweli, he is the one of the
Nitaka nije hapo Mr. Pimbi, comment naziona pia nyingi watu wanazosema oh, Alikiba anatafuta kitonga kwa wasanii waliotoka WCB. Unaliona hilo?
Ni kweli, na ndio maana wasanii waliotoka WCB wote wanaofanya vizuri, wote wanaofanya vizuri ndio Alikiba anafanya nao kolabo. Hatumuoni Alikiba akifanya kolabo na wale wasanii ambao wametoka WCB alafu hawafanyi vizuri kwa wakati huo. Tunaona wote anaowafuata ni wale wanaofanya vizuri. Kwa hiyo ukichunguza unaona Alikiba anatafuta kitonga. Haya, tutoke hapo. Kwani hakuna wasanii waliotoka Konde Gang? Mbona hatuoni Alikiba akifanya nao kolabo? Hakuna wasanii waliotoka kwenye lebo zingine huko kwa Chief Godlove kuna wasanii wametoka. Mbona hatuoni Alikiba akifanya nao kolabo? Kwa Nandy kuna msanii ametoka Yami, mbona hatuoni Alikiba akifanya naye kolabo? Kwa hiyo ukiliangalia hili kwa mapana na marefu unagundua kwamba Alikiba anachokitafuta kwa wasanii waliotoka WCB anatafuta kitonga, kwa sababu anafanya na wale wasanii ambao walifanya vizuri sana kule wakiwa WCB na baada ya kutoka bado anafanya vizuri. Na ukitaka kujua hilo, Diamond ameonyesha ujasiri mkubwa sana. Unajua Diamond, kuna wasanii wametoka kwa Kings Music ambako ni kwa Alikiba, hajawahi kushtuka kufanya nao kazi. Kuna wasanii wametoka kwa Harmonize ambao ni kwa kina Kilwa, kina Chido, kina Angela, hajaimba nao. Kuna wasanii wametoka kwa Nandy the African Princess, hajafanya nao. Kuna wasanii wametoka, msanii ametoka Next Level Music, Mac Voice, Diamond hajafanya naye. Ni kwa nini? Na kwa Alikiba hajafanya nao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu unagundua Diamond hafanyi kazi ili mradi kutafuta upepo. Diamond anafanya kazi ni kwa sababu kazi inamhitaji msanii fulani.
Lakini wasanii wengine wanafanya kazi na msanii kwa sababu wanajua huyu alitoka kwa Diamond na hapatani na Diamond. Kwa hiyo mimi nikifanya naye huu upepo wa vurugu na purukushani utahamia kwangu. Kwa hiyo ukilichunguza kwa mapana na marefu uendelea, ndo hichi ambacho Mr. Pimbi nakizungumza. Alikiba anatafuta ganda la ndizi. So anatafuta, kashalipata.
Anateleza.
Anateleza nalo tu.
Kwa nini asifanye collab na Yami?
Kwa nini asifanye na Yami Alikiba? Kwa nini asifanye na Ibra? Wale wakina Country Boy wametoka, wakina Angela.
Angela.
Tena Angela maskini ya Mungu anahitaji support. Kwa hiyo tungemuona Alikiba anafanya na mtu kama Angela, watu wangempongeza kwa sababu Angela anahitaji support. Amepotea, anahitaji kurudi kwenye game. Yeye kama Father God wa Bongo Flava, kazi yake kubwa pia ni pamoja na kusupport wasanii kama hawa. Hatujaona matokeo yake, anakimbilia wasanii waliotoka WCB ambao pia hawana mahusiano mazuri na Diamond. Yeah.
Hatari sana Mr. Pimbi. Mambo ni mengi sana, lakini pia niliona bwana kwenye Instagram account yako ulipost ile orodha ya wasanii ambao wana video ambazo zina numbers kubwa YouTube wa Afrika.
Yes.
Tunaona pale kina Burna Boy, Davido bado anakimbiza sana, lakini Diamond Platnumz anafuata chini pale.
Yeah.
Baada ya hapo muone msanii yoyote anayejikongoja kutokea Tanzania, ukauliza wasanii wenu wako
Wako wapi? Kwa sababu ile ni orodha ya wasanii Sub-Sahara African countries ambao wamefanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. Maana yake wale ambao wamepata viewers kuanzia milioni 100 na kuendelea. Hapa kwetu East Africa msanii tuliye naye ambaye ameingia ni Diamond Platnumz, na ameingia kwa wale ambao sisi ni wasanii ambao tunawaogopa. Maana yake tunamuogopa Burna Boy, tunamuogopa Wizkid, tunamuogopa Davido, tunawaogopa wote hao. Sasa ukiliangalia hilo unakuja kugundua Diamond ni basi tu watu wanashindwa kumpa heshima yake, ni basi tu watu wanashindwa kutambua energy ya Diamond Platnumz kwenye kuiokoa muziki wa Bongo Flava. Ukiangalia hii list sasa, nataka nikusomee hii list, ndio maana nilikuwa nahangaika. Inasema Sub-Saharan African artist with the most official lead music video over 100 million views on YouTube, ambao ni wasanii ambao wamepata views milioni 100 na kuendelea kwenye mtandao wa YouTube. Hapa nafasi ya kwanza ni Burna Boy, ambaye Burna Boy ana video 7. Nafasi ya pili inaenda kwa Davido, yeye ana video 7 pia. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Diamond Platnumz ambaye ana video 6. Nafasi ya nne imeenda kwa Wizkid ambaye ana video 6 pia. Nafasi ya tano imekwenda kwa Rema, ana video 4. Tyla kutoka South Africa ana video 4. Haya, kuna CK ana video 4. Kuna Omah Lay ana video 3. Kwa hiyo ukiangalia maana yake namba za Diamond zimewakalisha wasanii ambao sisi tunawaogopa. Kila siku tunazungumza kuhusu Rema kwamba yuko mbali zaidi. Tunazungumza kuhusu Wizkid yuko mbali zaidi. Tunazungumza Tyla tunasema yuko mbali zaidi. Omah Lay tunasema yuko mbali zaidi. Lakini wote hawa Diamond amewazidi. Si unanielewa? Na East Africa msanii tuliyempata ni Diamond Platnumz peke yake. Sasa kama Diamond anaweza kushika nafasi ya tatu huku, anakaa meza moja na kina Wizkid, kina Burna Boy, wakina Rema, Tyla, wewe unaanzaje kumfanisha Diamond na Harmonize na Alikiba ama na wasanii wengine? Yaani tunapaswa kumshindanisha Alikiba na Harmonize, Harmonize Marioo, Rayvanny Marioo, Harmonize Mbosso. Hawa ni listi ya wasanii ambao tunapaswa kuwashindanisha wao kwa wao.
Maana ngoja kwanza Mr. Pimbi. Maana unataka kuniambia Alikiba yupo kwenye daraja la kina Harmonize, Rayvanny, Marioo.
Tena mimi nakwambia hivi, mtu hawezi kuamini. Alikiba kwa heshima ya Bongo Flava ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana na amefanya makubwa kuliko hawa wakina Marioo, wakina Mbosso na wengine. Lakini currently Alikiba anazidiwa na hawa madogo wote. Wote wanamzidi, wakina Marioo, wakina Mbosso, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wote wanampiga gepo Alikiba. Wote. Tena nahisi mpaka Jay Melody anamzidi Alikiba. Kwa sababu kuzidiwa ni nini? Watu kuna vitu hawavielewi. Ili tukukaunti wewe kama msanii bora, tunakukaunti kwenye numbers kuanzia YouTube mpaka kwenye hizo digital platforms zingine, Spotify, iTunes, Boomplay. Sasa kote huko Alikiba anaburuzwa. Inawezekana hafikii hata nusu ya namba ambazo Harmonize yuko nazo.
Inawezekana Alikiba hafikii nusu ya namba za Rayvanny yuko nazo. Inawezekana Alikiba hafikii nusu ya namba za Mbosso, namba za Marioo ambazo wako nazo. Sasa au kama unaweza kuja kusema kwamba Alikiba ni bora kuliko Marioo, Alikiba ni bora kuliko Mbosso, Alikiba ni bora kuliko Rayvanny, kuliko Harmonize. No. Kwenye swala la heshima na kuufanyia muziki wa Bongo Flava mambo mazuri, we must appreciate, tunapaswa kumpa heshima yake Alikiba. Ndio sawa na sasa ukitafuta wanamuziki wa hip hop bora utazungumza mtu kama kina Soggy Doggy Anter, utawazungumza wakina Madee, utazungumza wakina Fandesele, wakina Mr. Sugu, lakini sasa hivi hawawezi kuja kukaa meza moja na kina Young Lunya. Leo hii huwezi kumweka meza moja Afande Sele akakaa meza moja na Country Boy, haiwezekani. Why? Namba zinazungumza. Alikiba hawezi kukaa meza moja na Harmonize, hawezi kukaa meza moja na Mbosso, hawezi kukaa meza moja na Marioo, hawezi kukaa meza moja na Rayvanny, hawezi kukaa meza moja na Harmonize, hawezi kukaa meza moja na Jay Melody. Hawa madogo wote wamemzidi, wamemzidi kila kitu, kila kitu unachokijua wewe wamemzidi kila kitu. Sasa how come unaweza kumshindanisha Alikiba na hawa wasanii? Unawashindanisha katika engo ipi? Mimi mtu ambaye anataka anitulize kichwa changu vizuri, aniambie unapomshindanisha Alikiba na Mbosso, unamshindanisha Alikiba katika engo ipi? Yaani Alikiba anamzidi Mbosso katika engo ipi?
Wewe unaamini Mbosso anamzidi Alikiba?
Alikiba mbali mbali, Marioo anamzidi Alikiba mbali mbali mno. Ukizungumza kuhusu heshima, kuweka alama kwenye muziki wa Bongo Flava, of course Alikiba.
Na hii tukizungumzia wakati uliopo sasa.
Tukizungumzia currently wakati huu uliopo, hao madogo wako mbali. Ni sawa na leo uanze kumchukua Mr. Mwanya umfananishe na Kingwendu, si umeelewa? Tutampa heshima yake Kingwendu kama legend ambaye ameweka alama, amefanya mambo makubwa, lakini currently
Mr. Mwanya yuko.
Mr. Mwanya anafanya vizuri kuliko Kingwendu. Sasa huo sio ubishi wa kubisha. Mbosso, Marioo, Rayvanny, Harmonize, Jay Melody wanafanya vizuri currently kuliko Alikiba. Imebaki ndo hivyo tu, Alikiba akae mwaka mzima abahatishe final, akae mwaka mzima abahatishe Buju, abahatishe hii amefanya na Harmonize, na zenyewe lazima afanye na hawa madogo. Chukua wewe Ubuyu, chukua wimbo Ubuyu, Ubuyu sakafanya kasimama Alikiba mwenyewe. Chukua Ubuyu, njoo fananisha na nyimbo za watoto, inasogea katika nyimbo gani? Tunazijua nyimbo za Harmonize, nyimbo za Mbosso tunazijua, nyimbo za Marioo tunazijua. Chukua Ubuyu, nyimbo ya Alikiba, njoo compare na hizi nyimbo in terms of number and kuhiti, kufanya vizuri, kila kitu unausogeza na wimbo gani? Hakuna. Sasa tusione aibu kusema ukweli. Huo ni uoga wa kijinga. Tusiwe waoga wa kusema ukweli.
Ukweli useme.
Alikiba ni legend. Alikiba ana alama kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, ametengeneza heshima kubwa sana, ameweza kumaintain kwenye game kwa muda mrefu, lakini currently madogo wanamkimbiza. Yes.
Ukachapisha kupitia Instagram account yako kwamba hii nguvu mlioungana kumwangusha Simba atawaburuza miaka 100. Kwanza unaamini kwamba hizi korabo za Alikiba na hawa madogo ni kwa sababu ya kujaribu kumtoa kwenye njia ya Diamond?
Labda nikwambie wewe pamoja na wengine wa Tanzania wasiojua, kuna bendi, ni bendi imeanzishwa, ni bendi imeanzishwa inaitwa Muungano Bendi.
Ni bendi ile. Muungano bendi.
Hii bendi ya sasa hivi inaitwa Muungano Bendi ambayo ndani yake kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna Rayvanny, Mbosso, Marioo mtoe, hayupo kwenye hiyo vita.
Bendi. Ndani yake na wasanii
Hata Mbosso hayupo kwenye hiyo vita, tumtoe. Yaani naomba nirudie, kuna Muungano Bendi.
Muungano bendi.
Hii Muungano Bendi iko na watu hawa watatu.
Watatu.
Ina Alikiba ndo kiongozi wa bendi, ina Harmonize na ina Rayvanny. Hii Muungano Bendi imeungana kuangusha ngome ya WCB, imeungana kuangusha nguvu ya Diamond, utawala wa Diamond. Hawafurahishwi na utawala wa Diamond kwa miaka mingi. Huo ni ukweli. Alikiba hafurahishwi na utawala wa Diamond kwa miaka mingi. Harmonize hafurahishwi na utawala wa Diamond kwa miaka mingi. Rayvanny hafurahishwi na utawala wa Diamond kwa miaka mingi.
And that's why kuna Muungano Bendi, ambayo hii Muungano Bendi iko kwa ajili ya kuhakikisha wanateketeza utawala wa Diamond Platnumz. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja kabla hawajaanza kuungana vizuri. Kabla hamjafikiria kumwangusha Diamond, kabla hamjafikiria kumwangusha Diamond, anzeni kwanza kufikiria kuwekeza. Kuwekeza katika kazi zenu. Ukitaka kumwangusha Diamond, kwanza wekeza walau ufikia hata nusu ya uwekezaji wa Diamond, hapo utafanikiwa kumwangusha Diamond. Lakini hivi hawa wanaoungana, mimi najiuliza maswali mengi sana. Hawa wanaoungana, wanaungana maskini ya Mungu. Harmonize ametengenezwa na Diamond, Rayvanny ametengenezwa na Diamond, Alikiba mimi najua ndio mpinzani mkubwa wa Diamond. Kuna muda Alikiba hii vita ya Diamond ilimshinda, huo ni ukweli ambao uko wazi. Baadaye tukaona sasa Alikiba anarudi, bado akashindwa vita na Diamond. Baada ya kushindwa, unaenda kukusanya majeshi ambayo yalitengenezwa katika ngome ya WCB. Yale majeshi wale makomando sasa waje kukusaidia wewe katika vita yako ya kupigana na Diamond. Kwa maana kwamba Harmonize ametengenezwa na jeshi la Diamond WCB, Rayvanny ametengenezwa na jeshi la WCB. Sasa kama wewe umeshindwa, alafu unakwenda kuchukua wanajeshi ambao yule jamaa amewapika akawaambia vijana nendeni mkajitegemee, baada ya kuwa wamekidhi na wako strong, alafu wewe unachukua majeshi yake ya kusaidia kupigana vita ikiwa wewe ulishindwa, tafsiri unapata nini hapa?